Today we are filling the vision of three of our most important leaders, our ruler and president, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, His Excellency as well, Sultan bin Sulayem, as well His Excellency Nasser Neyadi. One of our pillars is to always give back to our community, and we finally got a chance to do that. And one of our first pillars to actually contribute towards is in Tanzania, is in Mumbai, which is the mosque here, which is Masjid al-Jum'ah. This is one of more contributions that's going to come. This is a project that we've been working very, very dearly for the past 3 months. Even though that we also got the project in a short notice, we try as much as we can to do the best that we can here. As I was saying, one of the most important things with DP World is always to give back to the community. This is why we decided to establish the DP World Foundation to give back to all the communities in need. This Ramadan, alhamdulillah, we will be covering 20,000 families, and each family in different continents will be having exactly the amount and the necessity that they need. Every package is customized according to your region. I would not be able to do this without any of you. You were all important, from the small input to the big input that we got. So I would like to sincerely thank my brother and sister here today, and I need you to know this is not the first time or the last time that you see us. This will be a continuous progress that we work together. Every year, you will see the projects becoming bigger and bigger. Your needs are going to be filling more and more. The more you tell us, the more we will help. We are here today to help you. Thank you very much.
Kwa heshima napenda kuwaletea salamu nyingi kutoka DP World Dubai, kampuni ambayo inajishughulisha na mambo ya usafirishaji, mambo ya usafirishaji mizigo, uendeshaji wa bandari mbalimbali na uendeshaji wa vituo mbalimbali vya biashara duniani. Kampuni ya DP World ambayo makao makuu yake yako Dubai iko katika nchi 50 duniani. Na katika hizo nchi 50 duniani iko katika nchi 10 Afrika. Kwa hiyo imetapakaa katika mabara 6 dunia nzima, ikiwa kwenye nchi 50 duniani na Afrika iko kwenye nchi 10. Sasa katika mwendelezo wa juhudi za biashara na za kuinua maisha ya watu na kuongeza thamani katika maisha ya jamii, kampuni ya DP World pamoja na madhumuni yake makubwa ya biashara pia imejikita katika kurudisha kwa jamii kidogo katika kile kidogo inachokipata katika kufanya biashara. Wameona ni muhimu na ni vizuri warudishe kwa jamii. Kwa hiyo jambo linalofanyika leo ni katika juhudi zao za kusema kwamba tuna wajibu wa kurudisha kwa jamii. Tunapata pesa, tunapata faida kwa kufanya biashara katika jamii, lakini ni wajibu wetu pia sisi turudishe tunachokipata hata kwa kidogo kwa jamii. Sasa katika misingi hiyo, DP World ilianzisha kitu kinaitwa DP World Foundation. DP World Foundation ni kampuni tanzu ya DP World ambayo jukumu lake kubwa, dhumuni lake kubwa ni kutoa support, kusaidia jamii mbalimbali, sio Tanzania tu, sio Afrika tu, lakini dunia nzima. Ni kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi hapa kinaendelea kwenye nchi zote 50 ambazo DP World wapo. DP World Foundation kwa niaba ya DP World wanafanya hiki wanachokifanya sasa hivi kwenye nchi 50 duniani, na katika hizo nchi 50 duniani, nchi 10 ziko Afrika. Kwa hiyo hili linalofanyika ni moja ya misingi thabiti katika DP World kwa nia ile ile ya kusaidia na kurudisha kwa jamii ambayo ndani yake ndio wanafanya biashara. Sasa DP World Foundation ina furaha kusema kwamba kwa Tanzania hii ndio jamii ya kwanza ambayo imenufaika au itanufaika na msaada wa DP World Foundation katika kutoa msaada au support katika mfungo mtukufu wa Ramadhan.
Lakini wanasema hawataishia hapa tu. Walivyokuja mwanzoni hapa wamepata nafasi ya kutembelea mazingira, wametembelea kiwanja cha masjid ambacho kiko hapo, na wametoa ahadi, ili nina furaha kulisema. Wametoa ahadi kwamba changamoto zenu zote ambazo mmeziainisha, ambazo mmeziorodhesha, wamezichukua na wataangalia ni zipi ambazo watazitolea msaada. Wanasema inaweza isiwe haraka haraka leo au kesho, lakini ni kitu ambacho watakifanyia kazi. Na maelekezo walioyatoa kwangu mimi kama mwakilishi wa DP World hapa Tanzania ni kwamba wanahitaji nyaraka za miradi yenu ya ujenzi inayoendelea sasa hivi. Niwatumie Dubai, waipitie, waiangalie, waone namna ambavyo wanaweza kuwasaidia. Huyu ni mwakilishi wa DP World Tanzania. DP World Tanzania ni kampuni ya kimataifa ambayo inajishughulisha na logistics, distribution na supply chain. Inajishughulisha na uendeshaji wa bandari na vituo mbalimbali vilivyoko bandarini na kwenye maziwa. Inajishughulisha na biashara nyingi tu, kwa mfano maeneo huru ya kibiashara pia wanajishughulisha nayo. Sasa DP World wana nia ya kutaka kuangalia uwezekano wa kuwekeza Tanzania. Bado wanaangalia uwezekano wa kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo katika spirit hiyo, na kwa sababu moja ya pillars zao ni kurudisha kwa jamii kidogo wanachokipata, wakasema kwa mwaka huu katika mfungo mtukufu wa Ramadhan tuteue maeneo mawili ambayo tutatoa misaada kwa waumini wa Kiislamu ambao watakuwa katika mfungo. Kwa hiyo maeneo yaliyochaguliwa katika kutoa misaada katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, iliamuliwa kwamba tupate msikiti mmoja Mbeya, tupate na msikiti mwingine kwa maana ya kupata msikiti mmoja Tanzania bara na kupata msikiti mwingine Tanzania visiwani. Katika msikiti uliochaguliwa kwa Tanzania bara iliamuliwa tuje Mbeya, na katika msikiti uliochaguliwa katika mkoa wa Mbeya ulikuwa ni msikiti wa Masjid Al-Jumaa ambapo ndio tuko sasa hivi. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaelekea Zanzibar ambako pia tutakava msikiti mwingine, msikiti wa Masjid Al-Amur, ambapo tutakuwa na shughuli exactly kama ambayo imefanyika hapa. Sasa la muhimu ambalo nataka kusema ni kusisitiza umoja wa watu au Watanzania wa imani mbalimbali. Mimi ni Mkristo, lakini nimekuwa mstari wa mbele, nimekuwa forefront katika kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu kutoka Dubai, ndugu zetu wa DP World kupitia DP World Foundation wanakuja hapa na wanatoa support kwa msikiti wa Al Masjid Al-Jumaa. Lakini pia kitu ambacho kinafurahisha, uongozi wa msikiti wa Al-Jumaa umewazungusha pia na kuona mazingira ya msikiti wetu. Wameenda kuangalia project yenu ya ujenzi ya kupanua majengo na kuongezea maeneo mengine na facilities nyingine, kwa mfano madras, eneo la kina mama la kuswali na maeneo mengine ambayo yatawanufaisha kwa kiasi kikubwa sana waumini wa Kiislamu msikitini.
Tumpata marafiki kutoka Dubai, wamekuja hapa kwa ajili ya kutuletea futari. Nashukuru Mwenyezi Mungu, futari tumepata, tumegawa kwa baadhi, ingine tutaendelea kugawa, ila bahati tuliokuwa nayo tumewatembeza katika maeneo yetu, wameonyesha nia kutusaidia kujenga msikiti. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie, tunaweza tukapata hiyo kitu.
Natoa shukurani, Mwenyezi Mungu awajalie pale walipopunguza, Mungu awazidishie neema zao, awachukulie kuburi njema yenye baraka na nuru, yenye utukufu na ufalme.
Amen. Amen.
Hakuna pasaye kuabudiwa zaidi yake ni la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Asante.
Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kutukusanya wote hapa, na pia nawatakia kila heri hawa ndugu zetu waliokuja hapa, safari yao iwe nzuri na isiwe na matatizo aina yoyote. Na Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri.
Of course.